Burna Boy na Diamond Platnumz mambo yamezidi kuwa moto, ambao wote wameweza kutangaza show siku moja ambayo itakayofanyika pale Houston nchini Marekani tarehe 30. Na mwanzo tuliona Diamond Platnumz aliweza kutoa listi ya mikoa ama sehemu ambazo atakaweza kuzitembelea pale nchini Marekani kwenda kupiga show na tarehe zake, lakini muda si mrefu akaamua kubadilisha tena kuweka tarehe nyingine namna fulani vya kuonyesha kwamba mabadiliko hayo yamefanyika kuweza kuweka mambo sawa. Hii imeweza kutokea tu mara baada ya kumuona mtu mzima Burna Boy kuweza kutoa naye tarehe yake na listi zake za hapa na pale kuweza kukaa zikawa design fulani kama zimegongana. Diamond Platnumz akaweza kubadilisha, lakini tarehe 1 30 imeweza kugusa Houston nchini Marekani ambako wote watakuwa na show moja. Hivyo hatujajua ni kwa nini mwamba Burna Boy ameamua kuweka tarehe moja pamoja na Diamond Platnumz katika show moja ambazo zitakazofanyika zote. Moja ya listi ambayo ilitoka hapo awali zamani ilikuwa inasema kwamba tarehe 8 Oktoba Diamond Platnumz atakuwa Atlanta, lakini pia tarehe 10 Oktoba Diamond Platnumz atakuwa Washington DC, tarehe 15 Oktoba atakuwa Seattle, lakini tarehe 16 Oktoba atakuwa Minneapolis, lakini tarehe 17 pia Oktoba atakuwa Los Angeles, lakini tarehe 22 Oktoba atakuwa New York, tarehe 23 atakuwa Louisville, lakini tarehe 24 atakuwa Arizona, 29 Boston, 31 imesema kwamba atakuwa Dallas. Na hiyo ndio listi ya hapo mwanzo kabisa iliyoweza kutoka ya mtu mzima Diamond Platnumz katika show zake ambazo atakazozihudhuria ama kuzitembelea hapo nchini Marekani katika sehemu tofauti tofauti. Lakini baada ya listi hiyo kutoka ikaonekana kama vile haijakaa sawa, kwa sababu mipango na sehemu zinakuwa kama vile mambo bado hayajaweza kukaa sawa, Diamond Platnumz aweze kupiga show, na baadaye akaamua kuitoa listi ya kuweza kubadilisha, na imeonekana tarehe tu zimeweza kubadilika, lakini mikoa imeongezeka mkoa mmoja ambao utakuwa umeweza kuongezeka pale. Moja ya tarehe ambayo imeweza kubadilika, tunafahamu kwamba tarehe 8 ya Atlanta ni kama vile mwanzo Oktoba, sio mbaya, lakini pia tarehe 10 Washington imebadilika hiyo pia imekuwa kama ile ya mwanzo pia vile vile, lakini pia tarehe 15 Minneapolis imebadilika, 16 Denver imebadilika, 17 Los Angeles, 22 New York, 23 Louisville, 24 Arizona, 21 Boston, 30 Houston na 31 Dallas. Na hiyo ndio listi ya sasa hivi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa wale wapenda burudani wenzetu walioko nchini Marekani, nafikiri hii watakuwa wameipata na kuielewa vilivyo, maana ni lazima uipate na kuielewa vizuri ili uweze kuhudhuria kwa wakati katika show zako ambazo utakazozihudhuria akiwa mtu mzima Diamond Platnumz. Moja ya vitu ambavyo vimestajabisha mashabiki lakini pia vimeshtua mashabiki ni pale tu baada ya kumuona Diamond Platnumz akitangaza show tour yake pale nchini Marekani, lakini pia Burna Boy naye ana tour yake pia kule kule Marekani. Lakini usisahau na ukumbuke kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy naye pia yuko pale nchini Marekani akiendelea kufanya tour yake, na wasanii wengi wakubwa kama Wizkid na wasanii wengine wengi ambao wana tour yao pale nchini Marekani wanafanya. Kwa hiyo kwa wale wenzetu wa nchini Marekani katika sehemu tofauti tofauti, burudani imekuwa ni ya kwao na mambo yamekuwa ni mengi, na wataendelea kusherekea ama kufurahia vitu vingi zaidi. Na baada ya listi hiyo kutoka, Burna Boy ameamua naye kuachia listi yake, ambayo listi hiyo Burna Boy atakuwa tarehe 30 Houston, ambayo show yake hiyo ameipa kwa jina la Good Vibes Only Festival, ambayo hii itakuwa tarehe 30 pale Houston. Na ukifuatilia tarehe 30 Houston na tarehe 30 ya Diamond Platnumz na pia inagonga Houston mule mule. Kwa hiyo hatujajua mwamba ni kwa nini ameamua kuweka tarehe siku moja na Diamond Platnumz, lengo lake hatujalifahamu ni lipi. Lakini ukumbuke kwamba Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy ni mahasimu katika swala zima la mziki. Nikiwa namaanisha mahasimu si watu ambao wana ugomvi, hapana, lakini ni mahasimu katika swala zima la mziki, kwa sababu kama unakumbuka mwamba ndio aliweza kumnyakua tuzo Diamond Platnumz msimu uliopita na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Diamond Platnumz alitangaza albamu yake kali kuweza kuiachia ili aweze kugombania tuzo kubwa ambayo itakayokuja kutokea mwaka huu ya Albamu bora. Alafu pia baadaye Burna Boy naye akaja akatangaza albamu yake pia kubwa ambayo atakaiachia msimu huu huu ili naye aje aigombanie tuzo hiyo. Hivyo unaona kwamba Burna Boy na Diamond Platnumz ni watu ambao kidogo wana uhasimu katika swala zima la mziki. Hivyo hatujafahamu kwamba tarehe 30 Houston pale nani atakayejaza uwanja na atakayefanya vizuri. Lakini binafsi sina wasiwasi na Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri na ameshakuwa na mabalaa mengi sana hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania ndo anafahamika zaidi na mabalaa yake ambayo ameweza kuyafanya. Lakini pia ukija ukiangalia balaa ambalo ameweza kulifanya Burna Boy katika sehemu mbalimbali zilizoko pale nchini Nigeria, lakini Marekani pia ni balaa lingine ambalo pia ameweza kuchafua katika sehemu tofauti tofauti. Hivyo watu wengi tunasubiri kwa hamu tuweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho Burna Boy ataweza kukifanya pale Houston tarehe 30, lakini pia Diamond Platnumz ataweza kukifanya pale tarehe 30. Mara tu baada ya Burna Boy kuweza kutangaza tarehe 30 atakuwa na show yake ya Good Vibes Only Festival katika sehemu inayofahamika kwa jina la Houston, na Diamond Platnumz kuweka tarehe hiyo hiyo 30 pale Houston. Tuka kusema kwamba kila mtu anataka kujua nani atakayefanya balaa zito katika sehemu hiyo, na tumeona kwamba sehemu zimekuwa ni nyingi na watu wengi wameweza kukomenti katika mitandao ya kijamii mingi, na mmoja ya mtandao mkubwa wa kijamii ulioweza kuposti kitu hiki na kuonyesha kwamba show zote zikiwa sehemu moja na vitu vingine kama hivyo, aliweza kuposti, komenti zilikuwa nyingi. Mmoja hapa alisema kwamba binafsi yangu mimi nawapenda wote, Diamond Platnumz namkubali, lakini pia Burna Boy namkubali. Kuna mwingine hapa akasema Burna Boy atuache bana, tutabadilisha siku, afu akaeka emoji fulani ya kucheka. Kuna mwingine amesema usipopambana kibabe utakuwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapambania kombe siku zote, hivyo hawezi kushindwa. Kuna mwingine amesema Harmonize usimweke kwenye listi ya mastaa, hivyo ndivyo ambavyo amesema. Tutegemee kuona Michael Jackson on stage na mitandao yote duniani itamzungumzia Mondi Platnumz. Tutegemee kuona Michael Jackson on stage na mitandao yote duniani itamzungumzia Mondi. Yeah, mwingine akasema hilo jamaa KMMK lazima likalishwe, halina lolote kwenye performance, ila nguli anakuwa mnyama fulani hivi kwenye stage. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa chini amesema watch wengine wakufungue uwanja wa Diamond, ataenda kufanya maajabu, afu akamhashtag Simba, afu akaeka emoji fulani ya fire. Kuna mwingine ambaye anasema Simba ni wa kipekee kabisa kaka, hivyo usiweze kumfananisha na msanii mwingine yoyote hapa nchini Tanzania. Kuna mwingine hapa chini amesema yani hapa Mondi tumbo joto da, sema namkubali Mondi. Kuna mwingine ambaye anasema mwambieni Burna Boy kuwa Konde anamwendesha vibaya pamoja. Kuna mwingine anasema pamoja sana. Kuna huyu mwingine ameweza kusema like zangu jamani, leo nimekuwa nafasi ya kuweza kumshabikia Diamond Platnumz na nina imani atafanya vizuri katika show yake hiyo moja ambayo itakayofanyika pamoja na Burna Boy. Kitu ambacho nataka nikigusia hapa nikiweke sawa, show hiyo itafanyika sehemu moja Boston, lakini uwanja utakuwa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa na uwanja wake wa kuperform, lakini pia Burna Boy atakuwa na uwanja wake wa kuperform. Kama kutakuwa kuna mabadiliko tutafuatilia alafu tutamijuza. Kuna mwingine amesema hapo lazima utasifia, maana tukujua kwa Diamond Platnumz hujiwezi kabisa. Kwa hiyo binafsi yangu namkubali Diamond Platnumz. Ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anafanyaga vizuri sana ni katika show akiwa katika jukwaa, mwana hanaga show mbovu. Lakini wewe, haya ni maoni yangu, nishushie wewe maoni yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita nayo kuona namna gani ambavyo wewe unaikubali ama unamkubali nani kati ya hawa wawili. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini